Kwa mara nyingine tena nipende kuwashukuru ambao wanaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo wapo na wanatufuatilia kwa namna moja ama nyingine, kwa njia moja ama nyingine, basi tunatambua uwepo wako wewe mdau, mtazamaji, msikilizaji wa Dream Online TV popote pale ulipo, tupende tu kukushukuru. Na tayari nipo na taarifa ambayo inahusisha Simba pamoja na Yanga, na niko hapa kukusogezea pesa ambazo zimetumika kwa usajili kufanya usajili ndani ya Simba lakini pia ndani ya Yanga. And then utaniambia tu ni nani ni nani na nani amefanya nini katika kusajili. And by the way, kwenye story kamili imefahamika kuwa wadhamini wa Yanga ambao ni kampuni ya GSM basi wametumia gharama kubwa kwenye usajili katika msimu huu kwa kutumia takribani kitita cha shilingi bilioni 1.09 huku watani wao Simba walio chini ya bilionea Mohamed Dewji almaarufu kama Mo, basi wenyewe ni kuambie tu wameweza kutumia kitita cha shilingi milioni 678. Yanga imetumia fedha hizo kwa kusajili wachezaji 10 pekee wapya katika kuelekea msimu ujao, huku ikiendelea na usajili wake, huku Simba wenyewe ikiwa sajili nyota wake saba. Simba wenyewe tayari usajili wa wachezaji wao wapya wamefunga, huku Yanga ikiahidi kuendelea kushusha vifaa vipya. Kati ya hivyo yupo kiungo mshambuliaji ambaye anakipiga pale katika klabu ya Interclube ya nchini Angola, Carlos St'enio Fernandez maarufu kwa jina la Carlinhos. Lakini tetesi zinaeleza kuwa Carlinhos anatarajiwa kutua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere JNIA jijini Dar es Salaam siku ya jana, na maanisha Jumatatu, tayari kwa ajili ya kusaini mkataba wa kuanza maandalizi ya msimu mpya. Yanga imetumia gharama hizo kwa kuwasajili Tuisila Kisanda kwa shilingi milioni 230, lakini pia Mukoko Tonombe kwa shilingi milioni 230, Michael Sarpong kwa shilingi milioni 120, Bakari Mwamnyeto kwa shilingi milioni 220, pamoja na Jacob Sogne kwa shilingi milioni 100. Tukiangalia hapo mchezaji wa nyumbani Bakari Nondo Mwamnyeto ameweza kuwakaribia wachezaji wawili, amezidiwa tu kwa milioni 10, lakini pia ameweza kumfunika Yakubu Snog, lakini pia Michael Sarpong kwa pesa nyingi tu. Kwa hivyo usajili wa Bakari Nondo Mwamnyeto umeonekana kuwa ni wa pesa ndefu kama ilivyo kwa wachezaji wa kigeni. Lakini wengine ni Zawadi Mauya milioni 30, Faridi Musa milioni 70, Waziri Junior milioni 30, Kibwana Shomari milioni 30, Yasin Mustafa milioni 30, jumla ni shilingi bilioni 1 na milioni 90. Kwa upande wa Simba, wachezaji waliosajiliwa ni Chris Mugalu shilingi milioni 140, lakini pia Larry Bwalya shilingi milioni 138, Joash Onyango shilingi milioni 80, Ame Ibrahim shilingi milioni 30, Charles Ilanfya shilingi milioni 30, Bernard Morrison shilingi milioni 230, na David Kameta shilingi milioni 30, jumla inakuwa shilingi milioni 678. Sio kwamba wameshindwa kuendeleza usajili, and by the way wameridhika na kile walichokifanya. Lakini Yanga imeonekana kutumia gharama kubwa kwenye usajili kutokana na baadhi ya wachezaji kuivunja mikataba yao kwenye klabu zao zilizokuwa zinawamiliki. Lakini kati ya wachezaji hao mikataba yao iliyovunjwa ni Tuisila Tonombe walikuwa wanaichezea AS Vita na Bakari Mwamnyeto alikuwa anamilikiwa na Coastal Union ya mkoani Tanga. Hao ndio wachezaji ambao wamevunjiwa mikataba, lakini kwa wengine ilikuwa tu ni kitonga, wenyewe wanaita ganda la ndizi kuteleza tu shwa. Lakini mkurugenzi na mwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said hivi karibuni alisema kwamba mimi nitamnukuu, usajili tuliofanya ni wa kibiashara na malengo kwa klabu kwa kuhakikisha tunafanya usajili ulio bora na wa kisasa. Hivyo ndivyo sababu ya kutumia gharama kubwa kusajili wachezaji kwa gharama kubwa kuvunja mikataba kwenye Klabu zao wanazozichezea. Mfano, usajili wa Tonombe na Tuisila haukuwa rahisi, hivyo ni kutokana na wachezaji wenyewe kuwa na mikataba mirefu, hivyo tukalazimika kutumia gharama kubwa kuvunja mikataba yao ili kuhakikisha wanakuja kuichezea Yanga, na kikubwa ni kuona timu yetu inachukua ubingwa wa msimu ujao. Basi hicho ndicho ambacho kimeweza kutokea. Madau yaliyotumika ndani ya usajili ndo kama ambavyo tunaona kwa haraka haraka tu. Ukiangalia hapa Yanga wamesajili wachezaji wengi kuliko Simba, na yote kwa yote nadhani ni kutokana na panga walilolipitisha. Yanga imevunja kikosi nusu, yani wachezaji nusu wameenda kwao, wengine ndo walioweza kusalia. Kwa hivyo kulikuwa kunahitajika nguvu ya ziada, otherwise basi wangetoka hata 10 bora kama wasinge jitahidi, lakini wamefanya usajili mkubwa, wamefanya usajili mzuri, wamefanya usajili wa maana. Kwa hivyo kinachosubiriwa tu hapa ni mtanange mpute mpute uende kweza kwanza, ambapo tutapata tu kushuhudia mengi. Tutapata kujua nani ni nani. Simba anakuambia anachukua mara 10 mfululizo, kashachukua mara 3. Yanga na yenyewe imesajili ili kuweza kupindua meza kibabe na wanaotaka tu huo ubingwa katika msimu huu hapa wa 2020 2021. Raha zinaenda kwanza, mpira tunaenda kuona. Ushindani by the way, kwa mtazamo wangu sasa hivi naona utaenda kuwa mkubwa kwa kuwa kila klabu kimejitahidi kusajili kwa uwezo wake, sio Simba tu na Yanga. Azam wamefanya mausajili makubwa na Mungu amefanya usajili mkubwa. Gwambina na wenyewe naona wamekuja vizuri. Kwa hivyo sio ligi ya kitoto kwa sasa hivi. Tunaamini kabisa ushindani utakuwa ni mkubwa na tunaamini basi makosa yote yaliyotokea msimu uliopita yatakuwa yamerekebishwa. Ligi itakuwa yenye amani, ligi itakuwa yenye ushindani, ligi itakuwa yenye furaha. Cha msingi na cha muhimu, wacha tusubiri na tuone. Usajili ndo huo umefanyika, ambao usajili hata Mo Dewji pia aliweza kidogo kuwapongeza upande wa pili. Kwa hivyo wacha tusubiri usajili wa shilingi milioni 678 pamoja na usajili wa shilingi bilioni 1.9. Tutapata kuona nani ni nani, nani atafanya nini. Usajili wa shilingi bilioni na usajili wa shilingi milioni, tutapata kutambua nini kitatokea. Tunachokisubiri dakika 90 za uwanjani ndizo zitakazokuwa zinazungumza. Kimataifa pia tunaingojea kwa hamu, tunaamini wataenda kufanya makubwa zaidi. Naizungumzia Simba ambaye anaenda kushiriki kimataifa, lakini pia Namungo FC. Wacha tusubiri na tuone, kila la heri kwao wote walioweza kufanya usajili, na imebakia takribani wiki moja. Wacha tusubiri kuona kwamba Yanga watafikia bilioni 2 ama watafikia wapi, tutapata kuona. Lakini kwa upande wa Simba tayari wamekwisha kufunga usajili wao na wamejiridhisha kabisa na usajili walioweza kufanya ambao wanaamini wao ni usajili bab kubwa. Lakini pia kesi ya Morrison ikiendelea kushika hatamu kwa kweli. Morrison pia ndo anaonekana ni msajili mkali sana aliyesajiliwa Simba, mchezaji mkali sana aliyesajiliwa Simba, lakini bado Yanga ameweza kukata rufaa na kesi inaendelea. Kwa hivyo tutashuhudia mengi, tutashuhudia mengi kweli kweli, na wakilitaka hilo basi wanachotakiwa kama tu Yanga itaweza kumshinda Simba, wanachotakiwa ni kuachia mchezaji wa watu ama by the way waweze kumnunua, lakini wakisema akacheze tena Yanga, sijui kama Morrison hato waangusha kwa pressure, kwa kuwa Morrison anaonekana akiwa Yanga sio kama alivyotoa ndani ya Simba. Hebu tusubiri, tusilizungumzie sana hilo, tusubiri wenyewe wakubwa wana lipi la kusema, rufaa itasema nini, wataamua nini. Maamuzi ya kwanza alishatoka, Simba alipata, Morrison alipata kuishinda Yanga. Wacha tusubiri na tuone. Mimi nikupende tu kukushukuru wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Dream Online TV. Cha msingi usisahau tu kusubscribe, ndio kitu pekee, lakini pia kuacha maoni yako chini hapo kuna sehemu ya kucomment. Acha maoni yako kwa chochote ulichoweza kukisikia, mradi tu usiende nje ya taratibu za mamlaka ya TCRA hapa nchini, mamlaka ya mawasiliano. We ingia tu ndani ya pointi, mengine waachie wenyewe. Mimi nipende tu kukushukuru, lakini nikwambie tu unaweza kuendelea kuzifuatilia habari zetu kunako mtandao wa Instagram kule, ukiandika tu Dream Online TV utatupata kwa uzuri kabisa. Tunapatikana huko na tunatoa breaking news, habari immediate kabisa tunazitoa kwa muda na wakati sahihi. Kwa hivyo Tufuatilie huko, lakini pia ukipenda kunifuatilia mimi binafsi inapatikana kunako Instagram yangu unatumia kama Ray_Kavishe. Lakini pia ukinitaka kwa Facebook unapatikana kwa jina hilo hilo la Ray Kavishe, utanikuta huko kwa uzuri kabisa. Mwenzangu Calvin Nova tutampata ati Instagram @CalvinNovat, Kevin Novat, Kevin Novat not Calvin Novat, lakini on Facebook pia utampata kwa jina hilo hilo la Kevin Novati. Nipende tu kukushukuru, endelea kuifuatilia Dream Online TV. Naitwa Rehema Hamis kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Kwa